Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Kipindi hiki cha The Avenue kinaleta kwenu na Star Times.
And I'm grinding until I'm tired. 'Cause they say you ain't grinding until you die. So I'm grinding with my eyes wide, looking to find a way through the day, a light for the night. Dear Lord, you done took so many of my people. I'm just wondering why you haven't taken my life. My life.
Kabla tujaanza kipindi cha leo cha The Avenue, na swali moja kuuliza kijana mwenzangu. Kuna kitu gani ambacho umekifanya kwenye ujana wako ambacho unakijutia? Issue gani ambayo umeifanya katika ujana wako ambacho kwa kweli mpaka sasa hivi unakijutia? Issue sio maisha ambayo umepitia, bali maisha ambayo sasa hivi unaishi. Leo tutaongea na kijana mwenzetu ambaye kapitia maisha ya kwa kweli yanatisha. Sio utani, ni kwamba jamaa alikuwa jambazi, jambazi wa kutumia silaha, na wenyewe wakwambia jambazi wa kutumia mpaka ushirikina. Sasa kuanzia ujambazi wa kutumia silaha mpaka sasa hivi ambapo sasa hivi kajirekebisha kawa mwananchi safi kabisa. So leo kidogo ni ya kipekee na pia ni kidogo inatisha, lakini ina mafunzo mengi sana. The Avenue tunaongea vijana wa aina mbalimbali, sio tu masuperstar au macelebrity, lakini tunaongea vijana ambao stori zao katika maisha yao sisi wengi tukisikiza tutajifunza. Kwa hiyo usiondoke. So ya leo nakwambia kwa kweli japo inatisha, lakini ina mafunzo mengi ndani yake. Kwa hiyo Rogers afungue kwanza kipindi afu tutaendelea.
I love you. It's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like I love you, I love you. But you can say, baby, baby, can I hold you tonight? Maybe if I told you the right words, ooh, at the right time, you'll be mine. But you can say, baby, baby, can I hold you tonight? Maybe if I told you the right words, ooh, at the right time, you'll be mine. Maybe if I told you, baby, can I hold you? Maybe if I told you, baby, can I hold you? Maybe if I told you, baby, can I hold you?
Leo kwenye The Avenue.
Zungumzia ujambazi kwa sababu nilikuwa natumia silaha. Yaani nilijiganga sana ambapo yani kujizindika kimadawa.
Kujiganga ni kwamba ni
Mimi nilikuwa siwezi kukamatwa. Kama majambazi wanasema kwamba natoa siri, kwamba siri tulikuwa tunazifanya, nazitoa.
So I'm grinding with my eyes wide, looking to find a way through the day, a light for the night. Dear Lord, you done took so many of my people. I'm just wondering why you haven't taken my life. My life. My life.
Musa, karibu kwenye The Avenue.
Na asante sana, asante.
Kaka, kabla ya kuwa Musa ambao sasa hivi uko smart, unaona una iPad na nini, ulikuwa unaishi maisha gani? Labda utuambie kidogo.
Da, sema maisha yangu. Kwanza kabisa jina langu naitwa Musa Sadoki Chessa.
Ndio.
Ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Kijiji changu kinaitwa Kazuramimba.
kilichoko katika wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo naweza kusema kwa yale nilopitia, kwa sababu sasa na uwezo wa kusema, japokuwa mwanzo nilikuwa siwezi kusema kwa sababu ni vitu ambavyo ni vikubwa, alafu kuviweka hadharani inakuwa ngumu kidogo. Lakini kwa sasa ndio maana nimeweza kufikia hatua hii ya kuweza kuongea yale ambayo Mungu amenisaidia kunitoa na kuniweka hapa nilipo.
Yapi hayo?
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye kifupi ni kwamba nilikuwa ni mtu mmoja mtukutu sana. Kwa sababu nimepitia mambo mengi katika hali ya kutafuta maisha. Nimeshiriki mambo mengi, nimefanya matukio ya ujambazi, nimefanya habari za ushirikina, nimefanya habari za uchawi, kuuza au miskule, nimeenda kuzimu. Kwa hiyo yote hayo nilikuwa ni katika hali ya kutafuta maisha. Nimefanya muziki.
Kuhusu ujambazi, unajua kuna ujambazi wa kudokoa, kuna ujambazi wa unajua mtu anaingia dirishani nini anatotoa nyavu nini. Wewe ujambazi gani unaofanya?
Hakuna ujambazi unaweza kufanya ujambazi kwa kutumia labda kiwembe aidha nini. Mimi ninaposema kwamba ujambazi, nazungumzia ujambazi kwa sababu nilikuwa natumia silaha.
Ambao ni kama bastola yani, bunduki nini.
Bunduki, SMG, ya pistol, hizo ndizo zilikuwa silaha zetu ambazo.
Ilikuwaje mpaka ukafikia huko?
Ni hali ya utafutaji. Kiukweli yani hadi kufikia kule ni kwamba ni hali ya utafutaji ilisababisha niliona kwamba ni sehemu yangu ambayo naweza nikafikia kwamba ninaweza kutoka kimaisha. Kumbe nilikuwa naenda tofauti.
Nani alikuconvince au alikudanganya kwamba ukienda kule ndio kuna manufaa?
Unajua mimi sikukonvisiwa na mtu. Sikukonvisiwa na mtu kwa sababu hali yangu ya maisha ilichukulia kwamba niangalie ni kitu gani ambacho naweza nikafanya kiwepesi kinaweza kikaa. Unajua jambazi ni mtu ambaye anahitaji vitu kwa uharaka sana. Kwamba unapohitaji kitu fulani basi unapiga hesabu ya mtu kiko sehemu fulani, basi unafanya vitu ambavyo vitakuwepo tofauti na yule mtu alivyopanga. Kwa hiyo ndio jambazi. Kwa hiyo una force kwenda kuchukua vile vitu ambavyo sio vya kwako. Ndicho nilichokuwa nakifanya kwa hapo mwanzo. Na nilikuwa nafanya hayo, nilianza taratibu taratibu kabla sijafikia habari ya ujambazi. Nianza wizi tu wa kawaida. Unajua kwetu pale Kigoma, hapo mimi nakaa kijijini. Sehemu moja inaitwa Kazuramimba hapo kama nilivyosema. Kwa hiyo hapo kwetu kuna treni inapitaga hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo taratibu taratibu kwamba udokozi wa taratibu kukwapua kwenye treni, kwa kwapua wasafiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilianza navyo hivyo. Hadi nikaona kwamba hiyo kitu level niliyofikia sio tena ya kwenda huko. Kwa hiyo nikaanza kujizatiti kwamba nianzeje kazi yangu. Kwa hiyo nilitengeneza mimi kikundi, yani ilikuwa kwa maeneo yangu niliyokuwa nayo, nilitengeneza kundi langu mimi ambalo nilikuwa ni ndo la kazi. Kwa hiyo kwa maeneo yale niliyokuwa nayo mimi ndo nilikuwa ni kama ndo bosi. Lakini kwa nje nilikuwa nachukuliwa mimi kwenda kufanya kazi tofauti. Kwa hiyo natoka mimi kama mimi.
Kazi gani?
Hiyo kazi ya ujambazi. Kwa hiyo napigiwa simu labda Shinyanga, bana njoo kuna kazi fulani, kuna ujambazi tunataka kwenda sehemu fulani, naenda Mpanda, naenda kufanya, naenda Mwanza. Kwa hiyo nikienda nikifanya huko narudi huko kwangu. Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha yangu hayo. Kwa hiyo natoka nje ya nchi naenda kufanya kama Burundi nilikuwa naenda sana mara nyingi.
Wazazi wako muda huo wapo wanatambua au?
Unajua mimi sio kwamba nilikuwa ni siri kwamba mimi nadhani hata kijiji na mkoa wote walikuwa wanajua kwamba Musa anafanya nini, ila sasa ilishindikana kwa sababu kikweli nilikuwa nishajiganga sana. Yaani nilijiganga sana ambapo yani kujizindika kimadawa.
Kujiganga ni kwamba ni
Mimi nilikuwa siwezi kukamatwa. Yaani mimi nilikuwa nikikamatwa polisi, ya kweli walikuwa muda mwingine wananikamata polisi kwamba nimeamua tu niwaoneshe kwamba na mimi nina uwezo. Kwa hiyo wananikamata, watanipeleka, watanifunga pingu, lakini nikifika huko najifungua hizo pingu, mimi natelemka, wakienda huko ndani wanashangaa mimi sipo. Au muda mwingine nakumbuka kuna siku moja itaka kuleta vurugu kabisa hapo mkoa wetu Central hapo Kigoma. Kwa sababu walinikamata wakanipeleka ndani. Kwa hiyo tulikuwa watuhumiwa kama watatu. Tunashutumiwa kwa kesi ya wizi wa kuvunja na kutumia silaha. Kwa hiyo tukaandika maelezo yetu yote. Pale kuna tabia kwamba ikifika labda mmeingia jioni, mkiingia jioni kuna askari wanakuja kufanya mahesabu ya wale walioko mle ili wawakabidhi watu wengine. Kwa hiyo wakaanza ile tulivyoingia tu kila kitu, mimi nilikuwa na azima yangu, nilikuwa na ilizi yangu ambayo ninayo nimeifunga kwa nyuma. Walivyokuja wakaanza ili wakabidhi wale wengine, wakasoma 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 mabusu wote, mimi jina langu sikulisikia.
Basi ikaleta vurugu pale kwa sababu yule nani mkuu wa kituo akamwambia mnawezaje kumweka mtu ndani bila nini? Bila kosa lolote, anakula chakula anamaliza chakula cha nini? Akamwambia sasa wale wakaanza kuanza kupekua upya, pekua upya, pekua upya.
Unaangalia tena kutafuta.
PPR yangu ipo inasoma jina langu, lakini ile kesi haisomi.
Hamna.
Inasomeka kwamba mimi jina langu na vile vitu ambavyo nilivyovivua kama viatu nini. Kaambia mambo gani mnayafanya? Hebu mpeni vitu vyake aondoke. Mnakamata kama ni wazurulaji mnaweka siku 2 siku 3 wanakula. Kwa hiyo hivyo ikawa hivyo, nikapewa viatu vyangu nikaondoka. Nilivyoondoka wenzangu wakapigwa miaka 3, wengine wakapigwa miaka 5. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye basi yani muda mwingine wakinifuata naamua tu wananiona kama pale, wakiniona mimi nasubiria tu. Wakija wakinikimbiza nikishika mti mimi nabadilika na kuwa mti. Au nikianguka chini kama mti haupo, nikilala chini. Kwa hiyo nabadilika tu hapo. Watu wataona mbona alikuwa kama hapa maeneo haya. Kwa hiyo hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nimetoka huko.
Mtu ambaye nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja Simon Kiando, akasema kwamba haamini mambo haya. Mtu ambaye haamini kwamba wana mtu anaweza akatumia labda mazingaombwe, sio ni uchawi ili kufanya mambo kama hayo.
Unajua hata mimi kabla sijaanza nilikuwa nasikiaga kama story story kwamba hivi unaweza kweli ukapotea au inawezekana kweli lakini nilivyoanza hivi vitu alafu nikana vinatokea kwangu mimi, nikajua basi kila kitu.
Tunamwambiaje?
Mimi hakuna katika, yani mimi niseme tu kifupi kwamba katika swala lolote la ushirikina au la kichawi, yani lolote lile unajua kwamba hili ni swala la ushirikina, hakuna mimi nisilolijua.
So I'm grinding with my eyes wide, looking to find a way through the day, a light for the night. Dear Lord, you done took so many of my people. I'm just wondering why you haven't taken my life.
Unafikiri vijana wa Kigoma au sehemu nyingine yoyote mpaka aamue kufikia kufanya uhalifu, nini ambacho kinatokea? Ni kwamba hamna kazi au mtu tu ni tamaa?
Ya kiukweli kwa mimi binafsi, niseme kwa mimi binafsi niliingia hivyo kwa sababu ya kiukweli hali ya kazi, yani hali ya maisha ni ngumu. Hali ya maisha ni ngumu kwa sababu unakuta kijana anashindwa kwamba afanyeje, haina jinsi ya kufanya, ukizingatia labda watu kazi zimekuwa ni chache, watu. Kwa hiyo mtu unaangalia tu kwamba kama nina uwezo wa kufanya kitu fulani kinaweza kuniingizia pesa, basi nikafanya. Na ambacho baadaye yani ni vitu ambavyo wakati unavifanya ni vizuri, lakini vinagharimu sana, ambapo vinakusababishia wewe muda mwingi sana huko tu huko. Kwa sababu ukweli hadi kufikia stage nimekuwa na sijafanya kitu chochote kile cha maendeleo, kwa sababu japokuwa pesa nilikuwa napata nini, lakini ilikuwa tu hivyo.
Vijana wangapi Kigoma ambapo wewe sehemu ambapo unaishi ambao na wenyewe pia waliingia kwenye mambo ya uhalifu na mambo hayo ya uchawi?
Da, wako wengi, kwa sababu mimi nilikuwa kama na watu 8 mimi binafsi kwenye kundi langu.
Wewe peke yako kwenye kundi lako.
Kwa hiyo tunafanya, alafu mimi nawapa, yani nimewaajiri yani. Kwa tukivunja sehemu au tumeteka labda gari fulani, tumechukua hela, tukishachukua hela mimi nawapa asilimia tu fulani kwamba hapa shilingi ngapi, hapo shilingi ngapi. Basi. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyokuwa.
Ikawaje mpaka kukaamua kuacha?
Mimi kuacha ya nilistop kidogo habari za ujambazi.
Kwa sababu gani?
Na nilistop kwa sababu nilikuwepo, unajua kama nimesema kwamba hapo mwanzo nilikuwa nafanya mambo mengi. Unajua kabla ya kuingia kwenye masuala ya ujambazi, mimi nilikuwa na kipaji cha kuimba. Nilikuwa na uwezo wa kuimba. Kwa hiyo nikawa natamani tu kwamba nifanyeje.
Sasa kwa nini kuanzia mwanzo kuamua kufanya muziki ukaamua uingie kwanza kwenye jambazi?
Niliingia huko kwa sababu nilitegemea kwamba lazima nikipata pesa huko ndio itakayonisaidia kuja kufanyaje kwenye muziki.
Muziki.
Na ndivyo nilivyokuwa nimetarget hivyo. Na nilivyofanya ukweli, nilivyopata ile pesa, kuna pesa nilibudget kwamba hii pesa nikipata na kuja kufanya muziki. Lakini nilivyoipata hata yenyewe sikwenda kufanya muziki. Nilienda tu kwa waganga kwamba sasa nataka nianze kufanya basi.
Musa, kwanza kabla kuongea kuhusu muziki, wewe elimu yako ni darasa la 7.
Elimu yangu mimi darasa la 7.
Unafikiri hiyo pia ilichangia kwa sababu haukuwa na elimu ya kutosha ukaamua ukawa hauna option nyingine?
Ya ni kweli nadhani pamoja, lakini sio hivyo kwa sababu mi baada ya kumaliza shule nilijiunga na chuo cha udereva, chuo cha VETA Morogoro.
Kwa hiyo nilihitimu vizuri.
Kwa mpaka VETA kwa una leseni yako.
Na leseni na vyeti kama kawaida, lakini nikaona kwamba nikawa na uwezo wa kuendesha magari yoyote makubwa, madogo.
Kwa ni tamaa ya hela haraka haraka.
Basi tu. Kwa hiyo ni hivyo tu, nikaona vyeti vyangu nini hivyo vitanipotezea muda. Yaani akili yangu kwamba ilinituma mimi nahitaji tu kupata pesa. Nahitaji kupata pesa basi. Kwa hiyo mimi nikaanze niende kupanga foleni, sijui niende kupanga foleni wapi, nikaombe kazi ya kazi gani. Nikaahirisha hiyo kitu, nikaanzisha mambo yangu ambayo yananaa. Basi.
Ukaamua ustop kidogo ili ufanye muziki, eh?
Ya, nika stop kidogo ili nifanye muziki.
Unajua sura yako mtu utafikiri movie ya Nigeria. Ikaje sasa mpaka sasa hivi ukaamua utulie na ukafanya muziki? Na sasa hivi bado unafanya Bongo Flava au muziki gani?
Hapana, sasa hivi naimba nyimbo za Injili.
Sasa ikawaje kutoka hapo ukasema sasa hivi bwana niimbe nyimbo za Injili?
Ya, mimi niseme kwamba mwanzo nilikuwa naimba kama nilivyosema Bongo Flava.
Bongo Flava ndio.
Sasa nikaona kwamba mimi hivi nimeokoka, bado ile nasikia tu kwamba swala la hamu ya kuimba limo tu moyoni mwangu. Yaani niweze kuwashuhudia watu kupitia nini? Kupitia nyimbo. Basi nikachukua hatua ya kuanza kuimba na mpaka sasa hivi ninaimba.
Vijana wengine ambao bado walikuwa kwenye mambo ya uhalifu na mambo mengine hayo, uliwasaidia watoke au wao bado wanaendelea?
Ya, namshukuru Mungu baada mimi kuwa nimeokoka, kuna ambaye tulikuwa tunafanya, kuna baadhi ya wale watu tu, kwa sababu mimi nilivyokuwa na wale watu wa, yani kikosi changu kile, baadhi ya watu wengine walifungwa, wengine wapo, umeona. Sasa nilichokuwa nakifanya na mpaka sasa hizi ninachokifanya ni nahakikisha wale wote ambao nilikuwa nafanyaje, nashirikiana nao. Yaani wote, hata kama nitajua yuko wapi, lazima nimfikie na kumwambia bana kinacho. Sasa wakati mimi nimeokoka, kuna mmoja alikuwa amefungwa miaka 30. Sasa alivyotolewa akafika anafika ananiulizia.
Alitoa kwa msamaha,
Alitolewa kwa msamaha wa rais. Alivyotolewa akafika ananiuliza, anaitwa Laurenti, ni mwenyeji wa pale Kazuramimba. Ni mmoja alikuwa hatari sana pale. Alivyotolewa akafika ananiomba, akamwambia Musa bwana, mimi nishapoteza direction. Kwa sababu alijua bado ninapiga zile kazi. Bana, sasa tutaanzia wapi, tuendeje, tufanyeje?
yani mambo ya jambazi.
Mambo yetu yale ya ujambazi, vipi tutafanyeje? Nikamwambia bana, ndugu yangu, naomba tu nikwambie sasa hivi. Mimi sasa hivi ujambazi naofanya ni wa hivi. Mimi sasa hivi naiba kwa shetani naileta kwa Mungu. Akasema hapana, mimi siwezi kuamini wewe. Wewe kabisa Musa, inawezekana? Hapana, haiwezekani. Nikamwambia hivi ninachokuambia ndio hivi. Kwa hiyo nikaanza kuwa naye karibu na yani kwa mazoea kuongea naye. Kwa hiyo na yeye akaanza kuona vile nilivyo namfuatilia, akaanza kuamini kwamba kweli kile ninachokuongea ni sahihi, kwa sababu alikuwa anasubiria labda nitamshirikisha kwenye shughuli fulani ambazo nilizokuwa nazifanya zile za ujambazi, kwa sababu tulikuwa sana pamoja sana.
Maana mlikuwa ndio mnapiga pamoja deal.
Kwa akaona niko tofauti kweli, akakubali.
Musa, unafikiri wewe kuimba una kipaji sawa?
Ndio, ndio.
Vijana wengine ambao wapo kwenye uhalifu na mambo mengine ambao labda hajasoma na hajapata nafasi kufanya kupata kazi sehemu nyingine, unafikiri nini kifanyike ili waweze kusaidiwa?
Ndio. Unajua kinachotakiwa, mimi naomba kabisa kwa wale, hata kwa serikali yetu iwaangalie wale vijana ambao wako hali. Unajua unapokuwa hali ya chini sana, kuna vitu vinaingia kichwani, vishawishi vinaingia unapomwona mwenzako yuko hivi, mwenzako yuko hivi.
Ushawishi.
Sasa yani serikali ichukue tu hatua ya kuwasaidia jinsi gani watakavyowasaidia. Unaona kama vile mimi ndo hapa nitaka niseme kitu kimoja kwamba baada ya kuwa tayari nimeokoka, niliangalia mimi siwezi, nitaishindaje ile roho niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa siwezi nitakaaje nisipate hela, nitakaaje sasa na hivi nasema nimeokoka. Sasa ni kitu gani nitakachokifanya ili kusudi kiniingizie nini pesa? Kama hivi nimeanza kuimba, nitafanyeje ili nirekodi, nifanyeje? Lakini nikaona sasa ni muda sasa kutafuta nifanye kazi. Umeona, kwa hiyo nikawa nimepata kazi halali.
Kazi halali.
Umeona, na tayari nikaona kwamba mimi ni bora nianze masuala ya kilimo.
Okay. Kwa sasa hivi wewe ni mkulima pia.
Sasa hivi nipo ni mkulima ndio.
Mkulima wa
Ya, sasa hivi nilikuwa naandaa tu mashamba sehemu ambayo ni ya kulima kule kule Kigoma.
wewe Kigoma.
Lakini sasa uwezo sasa kuweza kufikia, kwa sababu unajua unapoanza kulima kuna vitu ambavyo unatakiwa kuwepo navyo. Kwa sababu mimi kilimo nilichotaka kufanya ni kilimo cha bustani.
Okay.
Nilikuwa nimepanga kulima bustani. Kwa hiyo humo nitakiwa nipate mashine hizi water pump ambazo zitanisaidia kufanyaje, kwa sababu ni mbali kidogo na mto, kunyanyua na kwenda kumwagilia ni mbali sana. Kwa hiyo nikaona kwamba Ni sehemu ambayo itanisaidia hata na wale wengine nikiwaambia jamani, kwa sababu nimeanzisha hiyo hiyo kama kituo chetu kwamba wale ambao watakuwa wote walikuwa kwa jamani tubadilike sasa, tufanye kazi zetu ambazo hata mtu ukimuonesha kwamba jamani sisi tumeshabadilika, tunachokifanya sasa hivi ni hiki basi.
Gotta find a way to survive, cause they win when you're so dies. Baby, please don't cry. You gotta keep your head up, even when the road is hard. Never give up. Baby, don't cry. You got to keep your head up, even when the road is hard. Never give up.
Namshukuru Mungu sasa hivi nimefanya albamu yangu inajulikana kwa jina la Bwana Ndiye Mchungaji Wangu.
Okay. Umeshaitoa au unataka kuizindua kipindi hicho labda?
Nimefanya audio na tayari nimefanya video na sasa hivi nipo kwenye harakati za uzinduzi. Namshukuru Mungu tunaweza kufanya uzinduzi tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa 4 hadi tarehe 13.
Ndio.
Kwa hiyo tutafanya siku mbili ndani.
Dar es Salaam, Kigoma wapi?
Hapana, uzinduzi tutafanyia Kigoma.
Ah, okay. Kwa kule nyumbani.
Tutafanyia Kigoma nyumbani. Kwa hiyo tutakuwepo na wasanii, tutakuwepo wa nyimbo za Injili, nitakuwepo na Rose Muhando, atakuwepo hapo.
Wasanii wa nyimbo za Injili pia.
Kwa hiyo ni fursa.
Na wale masela wa zamani ambao wanakuja na ilizi zao wanaruhusiwa kuingia au hawaruhusiwi?
Ni fursa tu kwa yoyote wale. Navyosema mimi navyoongea najua wapo wale majambazi walikuwa nasikia. Unajua mimi napigiwa simu sana mimi sasa hivi.
Majambazi ambao hawakufahamu wewe.
Wewe Musa, kwa sababu wapo watu washajua. Washajua kwamba tayari kuna watu wengine wanasema kama majambazi wanasema kwamba natoa siri, kwamba siri tulikuwa tunazifanya nazitoa sasa. Kwa hiyo inakuwa kama vita fulani, lakini sasa mimi sioni kama ni vita, kwa sababu mtu ili ubadilike ni lazima useme kwamba jamani mimi natakiwa niwe hivi, lakini nimehamia, nilikuwa hivi lakini sasa hivi nipo, ili mtu ajue kabisa kwamba hakika umefanyaje, umebadilika. Kwa hiyo tofauti na zamani kwamba unaweza ukifanya kitu kikabaki hivyo hivyo tu. Sasa wao walichokuwa wanahitaji kwamba nikae tu kimya kwa sababu nisiseme lolote kwamba kama tulikuwa tunafanya hivi, aidha tulikuwa tunaenda hivi tunafanya hivi.
Usiambie mchango wao jinsi ilivyokuwa.
Kwa hiyo naona kama nakuwa nawaweka hewani.
Naomba tuimbie basi kidogo kionjo nyimbo moja.
Labda niimbe, nataka niimbe nyimbo ya Bwana Ndiye Mchungaji Wangu ambayo hiyo ndio imebeba albamu.
Ndio. Jina la albamu hiyo.
Inaimba hivi: Yawezekana ndugu yangu umezunguka huku na kule kuitafuta amani yako, lakini bado hujaipata. Yawezekana sana ndugu yangu umezunguka huku na kule kuitafuta amani yako, lakini bado hujaipata. Humu ndani ndo nimezungumzia sana. Ndio hiyo.
Poa baka, shukrani sana.
Asante sana, asante, asante sana.
Haya, poa poa. Siwezi kuongeza kitu zaidi ya story umeisikia. Either unaamini au uamini, hiyo ni upande wako wewe, lakini huyu ni kijana ambaye alikuwa mhalifu, jambazi, kutumia silaha sana, mmoja jamaa na alama kubwa hapa, lakini kaamua kubadilika na sasa hivi anafanya muziki. Kwa hiyo huu ni upande wa story yake. Naamini katika maisha ya mtu utakosea sana. Unajua wakati kwenye ujana hapa ndio makosa mengi unaweza kufanya. Unaweza kufanya maamuzi ambayo sio mazuri, unaweza kufanya maamuzi ya ajabu sana, lakini baadaye unajua unavyozidi kukua, basi mtu anabadilika. Na mimi naamini kama hata wewe ulikosea kitu fulani kwenye ujana wako, sasa hivi wewe hiyo ni jana tena, yani maisha leo ni leo. Kwa hiyo mtu anaweza kubadilika sana, na huu ndio wakati wako. Muda ndio sasa hivi, muda wa kubadilika ni leo, muda wa kubadilika ni wewe sasa hivi. Na kama una kipaji chako, maisha magumu, unajua mtu ukiwa uko chini, ukiwa maskini, unakuwa una vishawishi vingi sana, hata kufanya mambo sio mambo mazuri katika jamii, lakini ndio hivyo, ni muda wa kubadilika sasa hivi. So hiyo imeisha story. Tunakuja kwenye story ambayo kama nikwambia kwenye kipindi kila siku kuna segment ambayo inahusu mtu ambaye alikuwa yuko chini sana lakini akahaso nini akafanikiwa, na watu ambao kutegemea kwamba atafanikiwa. So kutoka chini ya yetu ni ya leo ni hii hapa. Leo kwenye Kutoka Chini tupo na mwigizaji maarufu Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson alilelewa na mzazi mmoja tu, mama yake, huku baba yake akiishi mbali na nyumbani kwao akiwa ni mlevi wa kupindukia. Katika maisha yake Samuel aliwahi kumwona babake mara mbili tu kabla ya babake huyo kufariki dunia kutokana na ulevi wake huo. Miaka 90 msanii huyu alipata matatizo ya utumiaji wa madawa ya kulevya, ambapo mara mbili alinusurika kufa baada ya kujidunga madawa hayo sana na kuzimia, ambapo mke wake na mtoto wake walimkuta amelala chini akazimia huku pembeni kuna madawa aina ya cocaine. Siku hiyo akaamua aache kabisa madawa hayo. Mpaka sasa Samuel Jackson ameigiza kwenye filamu nyingi sana, kwani kutokana na matatizo yote ambayo aliyapata, lakini yeye akakata tamaa.
Ukiangalia kijana huyu ambaye alilelewa na mama yake tu, akiwa ni mfanyakazi mdogo sana kiwandani, bila baba na kupitia misukosuko mingi sana ya madawa ya kulevya, lakini sasa hivi ni superstar. Kweli hamna isilowezekana.
Night in my dream, I see you, I hold you. Every night in my dream, me one me and more and mommy more me forever.
Na leo ni kwamba watu zaidi ya bilioni wameshafariki dunia na wameshasahaulika. Wewe hapo unafanya nini ili ukumbukwe kwa nchi yako hapa? Na leo tu wewe hapo. Mpaka next time, naitwa Anganile. Peace and love, amani na upendo kwako wewe. Out.
Kipindi hiki cha The Avenue kimeletwa kwenu na Star Times.
Feel the grief, thinking with your brains one that will make the pain go no. You gotta find a way to survive, cause they win when your soul dies. Baby, please don't cry. You gotta keep your head up, even when the road is hard. Never give up. Baby, don't cry. You got to keep your head up, even when the road is hard. Never give up. Baby, don't cry. I hope you got your head up, even when the road is hard. Never give up. Baby, don't cry. I hope you got your head up, even when the road is hard. Never give up.
Sasa kipindi cha The Avenue leo, na swali moja kuuliza wewe ni kwamba kama kijana, kitu gani umekifanya? Swali moja kuuliza wewe hapo kijana mwenzangu. Take 3. Unaweza kuweka silent kidogo. Iweke silent kidogo.
Okay, ngoja naona ametuma tarehe.
Okay. Wewe niambie tu tena.
Baby, please don't cry. You gotta keep your head up, even when the road is hard. Never give up.